Kama ambavyo mmeona sasa ni soko kubwa hili na ni maduka mengi sana. Kama tungechelewa kidogo hali ingekuwa sivyo ambavyo inaonekana kama hivi. Kama mlivyoona tumepata shida hii ya kuunguliwa moto kwenye soko letu na vibanda vilivyoungua kama mlivyoona hapa. Imekuwa ni jambo la kusikitisha katika usiku huu. Watu walishaenda kupumzika, lakini moto ukatokea saa 3 usiku huu. Mimi nishukuru sana kwanza jeshi la zimamoto, nishukuru sana wananchi wote waliofika kwa wakati. Kama ambavyo mmeona sasa ni soko kubwa hili na ni maduka mengi sana. Kama tungechelewa kidogo hali ingekuwa sivyo ambavyo inaonekana kama hivi. Lakini wamejitahidi sana wenzetu wa zimamoto, gari imefika lakini ikaendelea kuzima moto, lakini kama haitoshi wakasema hiyo gari haitoshi. Tuna gari nyingine ya zimamoto kule kiwanja cha ndege, kabina yenyewe iliagizwa liwepo hapa hapa, kwamba ili lingeshindwa basi na lile pia lingeweza kusaidia. Lakini kwa haraka sana wakajitahidi sana, wakavunja mlango pale kuendelea kuzima moto pale. Lakini niwashukuru sana na wananchi wote waliojitokeza kwa haraka sana hapa, wakishirikiana na jeshi la polisi wakaanza kuokoa hata vile kidogo vilivyoweza kuokolewa. Tushukuru kwamba vimeokolewa kidogo hivi, lakini vitu vingi sana vimeungua. Magodoro yameungua kule ndani, ile duka lilikuwa lina magodoro na vifaa vingine. Vimeungua vitu vingi sana, lakini vichache vimebakia hivi. Lakini kwa maana ya binadamu hakuna aliyedhurika. Mimi niendelee kuwapongeza sana wananchi, tuendelee kushirikiana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta magari haya ya zimamoto kwa kazi kama hii. Wakati mwingine limelalamikiwa magari yanakuja ya zimamoto hayana maji, lakini kama mlivyoona magari ni mazuri yamekuja, na hapo hata moto ulivyozimwa ile gari lilozima moto, maji bado kwenye ile gari hayajaisha maji, lakini moto umezimika. Kama moto ungeendelea manake ya maji yangeisha na gari lilokuja la airport pia lingeweza kutumika, lingeweza kuzima moto ule. Lakini tushukuru kwamba yaliyopo yale maji yalitosha, moto ukazimika, na wananchi wote kwa ujumla wakashirikiana vizuri kwa uaminifu kutoa vitu hapa. Hakuna mtu aliyeonekana anakimbia na vitu kwenda kuficha kule, lakini wote walirundika sehemu moja hii. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito, kila mmoja aendelee kukagua nyumba yake, lakini kesho pia tutakagua jengo letu lote la soko. Huenda wiring pia imekuwa ya muda mrefu, tuendelee kuikagua. Lakini tumesema kwa sababu tumezima moto, patulie kama palivyo, patafanyiwa ulinzi ili kwa kesho asubuhi pakisha kucha sasa uchunguzi uendelee kufanyika zaidi zaidi, tupate chanzo. Hatujakijua chanzo ni nini, ilikuwa ni kutuliza shida kwanza, alafu tutajua baadaye chanzo ni nini. Lakini ni hali ya kusikitisha kama mnavyoona mwenzetu pale mwenye duka hili ameendelea kuumia sana, lakini hamna jinsi. Tumezima moto, hatua zingine zitafuata.
Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2023, mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, majira ya saa 4, jeshi la polisi tulipokea taarifa ya tukio la moto kwenye soko kuu la hapa mjini Bukoba. Baada ya tukio hilo tulifika mara moja eneo la tukio na kukuta kwamba maduka manne ambayo yamezunguka soko hilo kwa upande wa kusini magharibi, duka namba 23, 24, 25 na 26 yote yalikuwa yanatoa moshi kutokea ndani. Lakini wenzetu muda huo wa jeshi la zimamoto na uokoaji walifika na kuanza juhudi za kuzima moto. Moja kwa moja walienda kwenye chumba namba 26, walifanikiwa kuvunja na kazi ya kuzima moto ilianza. Mpaka tuna zoezi linakamilika ambapo uokoaji ulifanyika kwa asilimia kubwa, ni chumba namba 26 tu ndio kiliathirika na moto huo, ambapo vyumba vingine kama nilivyovitaja vilipata tu moshi, na ndio sababu tulipofika tukuta moshi unatoka. Chumba hichi ni namba 26 kama nilichosema, kwa jina ni Ibrahimu Enterprises, maili ya Ibrahimu Karwazi, ambapo magodoro mengi yaliteketea, baadhi ndio yaliweza kuokolewa, lakini maeneo mengine maduka yote ni salama na hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu. Jukumu kubwa la msingi kwa jeshi la polisi baada ya kufika hapa ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na usalama. Hizi ni mali za wajasiriamali wetu ambapo zimehifadhiwa kwa ajili ya kesho tena kuendelea na shughuli za biashara. Tulihakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote ya kihalifu kwa maana ya wizi au uporaji wa mali za hawa wenzetu waliopata haya madhara, na hakuna tukio hilo kabisa lililotokea, hakuna chochote kilichochukuliwa kwenye eneo hilo.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.